Baada ya siri nzito ya muda mrefu ya Ommy Dimpoz kumkataa baba yake mzazi kufichuka, hii ikatufanya tuchimbue zaidi kutafuta listi ya mastaa wengine ambao mpaka hii leo wamewakataa wazazi wao wa kiume, yaani baba zao, kwa sababu tofauti tofauti. Wapo ambao wazazi wao waliwakataa kipindi walipokuwa watoto na sababu nyinginezo nyingi tu. So hii leo nimekuandalia listi ya wasanii wakubwa kutoka kila kona ya dunia. Wengine ni wasanii wakubwa kabisa ulimwenguni ambao pia watakuacha mdomo wazi kwa namna ambavyo wamekuwa na mahusiano mabovu na wazazi wao wa kiume. So kwa listi kamili tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Naitwa Charles Skills na hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Na kuomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Okay, basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1. Star kwanza bwana ni Diamond Platnumz. Story ya Diamond Platnumz na baba yake mzazi hii si ngeni, nadhani karibu kila mmoja anaifahamu. Baba yake mzazi na Diamond alimkataa mtoto huyu tangu akiwa mdogo kabisa na akashindwa hata kumpa matunzo, na inatajwa kuwa Diamond Platnumz alienda kuishi kwa bibi yake pamoja na mama yake baada ya baba yake mzazi kutengana na mama yake, na baba yake ndo huyu huyu Mzee Abdul ambaye hii leo tunamuona katika mitandao ya kijamii akifanya interviews na media mbalimbali, huku bado akidai kwamba Diamond ni mtoto wake na bado anatumia majina yake yeye kama majina ya mzazi. So Diamond bado anatumia nyota yake yeye, amekaliliwa hivyo katika interview za mwishoni mwishoni ambazo amekwisha zifanya. And right now hali ya mzee wetu bwana baba yake na Diamond tunaambiwa kwamba hali yake ni mbaya kweli kweli. Tayari drama nyingi zishasikika kuhusiana na baba yake na Diamond bwana. Mama yake Diamond ashazungumza mengi na akashatutambulishia mpaka baba mwingine. Kuna drama nyingi sana ambazo tayari zimeshazungumzwa kuhusiana na baba yake na Diamond, lakini mpaka hivi sasa uhusiano wa Diamond na baba yake mzazi hauko sawa. So Diamond ametufungulia listi yetu. Basi tumtazame msanii wa pili, huyu bana ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz naye ndo msanii ambaye mpaka hivi sasa bado sakata la kumkataa baba yake linazidi kufukuta kibongobongo hapa katika mitandao ya kijamii. Hiyo ndo habari ya mjini, huku mzee Nyembo bana yeye anaendelea kufanya interviews na media mbalimbali, huku akiendelea kudai kwamba yule ni mtoto wake kabisa na ni kama madai tu ya baba yake na Diamond. Mzee Nyembo pia baba yake na Ommy Dimpoz naye amekuja na madai yale yale kwamba Ommy Dimpoz anatumia majina yake, yani anatumia majina ya mzee huyu. So hata kama ni nyota basi anasafiria nyota ya mzee huyu. Mzee Nyembo bana naye pia amesikika katika interviews akizungumza maneno kama hayo hapo. Lakini watu wengi sana wamekuwa upande wa Ommy Dimpoz na wengine pia wamekuwa upande wa Diamond kwa kudai kwamba hawa wazee huwa wanatelekeza watoto bila ya kujua kwamba watoto hawa wana kitu, wanaweza wakaja kutoboa. So baada ya kuona mtoto ametoboa, wanataka kuja kupata msaada, wakati utotoni walimtelekeza mtoto, kitu ambayo inakuwa so poa, au sio bana? So nawe pia unaweza ukatupa maoni yako bana bwana. Lakini pia msanii mwingine ambaye nimedokezwa kuwa hana mahusiano mazuri na baba yake mzazi ni Mac Voice wa Next Level Music, yeah. Huyu msanii ambaye yuko chini ya Vanny Boy Rayvanny. So naye pia anatajwa kuwa na mahusiano ambao sio poa na baba yake mzazi, yani hazihivi kabisa. Okay? Yes, na mwingine ambaye huyu yeye ni wanne sasa ni rapa mkali kutoka pale Marekani. Hapa namzungumzia 50 Cent. 50 Cent bana anatajwa kuwa mama yake mzazi alifariki akiwa na miaka 8 tu. So yeye Cent hamjui baba yake alikuwaga ni nani baada ya mama yake kufariki akiwa mdogo, lakini Dingi naye anaonekana alikuwa haeleweki, so Dingi akaingia mitini mpaka hii leo Cent hamjui baba yake mzazi. Lakini watano ni Adele. Adele huyu naye pia ni kutoka huko Uingereza, ambaye yeye bwana baba yake anatajwa kuwa mlevi kupindukia. And by the way mzee amekuwa hana mchango na mtoto. So Adele pia naye yeye na baba yake hawana mahusiano yoyote yale kwa sasa, yani yale mahusiano ya baba na mtoto kwao hawa yamevunjika kabisa. Na wa sita Ni Lil Wayne. Lil Wayne tunamfahamu, au sio bana, kutokana na umaarufu wake mkubwa sana, yes, katika anga la burudani. So Lil Wayne yeye alitelekezwa na baba yake akiwa na miaka 2 tu. So mpaka hii leo Lil Wayne pia ameishi hivyo hivyo kama hana baba, na mpaka kesho Lil Wayne yeye ameamua kuishi maisha hayo, ataendelea kuishi kama mtu asokuwa na baba na kashaona ni fresh tu, au sio? Huyo ni wa sita, na wa saba ni Kanye West. Kanye West naye pia waliachana na dingi yake akiwa na miaka 3 tu bana. So naye pia anatajwa kuwa ni moja kati ya mastaa wakubwa sana ulimwenguni ambao wameishi bila malezi ya wazazi wa kiume. Yani Kanye West malezi ya baba yeye hayajui kabisa, hajui kabisa mchongo wa kuhusiana na baba unafananaje, kutokana na mzee kukacha akiwa na miaka 3, na miaka 3 ni umri mdogo sana. So mpaka hii leo Kanye West na baba yake hawana mahusiano mazuri. Na wanane ni Eminem. Eminem naye huyu ni moja kati ya marapa wakali sana duniani. Yes, tunafahamu. Naye pia anatajwa kuwa alikataliwa na baba yake mzazi akiwa na miaka 2 tu. So Eminem tangu akiwa na miaka 2 mpaka hii leo amekuwa bila mahusiano poa na baba yake mzazi, na mpaka hii leo pale unapomuona anaishi maisha yake mwenyewe bila kumjua baba. Na wa tisa ni Michael Jackson. Michael Jackson naye pia tunafahamu right now ni marehemu, ametangulia mbele za haki, rest in peace. Lakini yeye na mzee wake, yani baba yake mzazi, hawakuelewana kabisa, na inatajwa kwamba baba alikuwa ana kauli chafu sana kwa mtoto wake. So Michael ikabidi apite njia zake na achane kabisa na mzee, of course, kwa sababu mzee alikuwa haoneshi support yoyote kwa mtoto. Yani ni design kama vile mtoto anachokifanya mzee akielewi, na hicho ndicho ambacho kitu hata Ommy Dimpoz alicomplain kwamba mzee aliposikia kuwa Ommy anaingia kwenye mziki akawa anatoa maneno machafu na kudai kwamba huyu mtoto ni muhuni tu, basi simuhitaji tena. Na mzee wake Ommy ana watoto wengi sana kama 15 hivi kama sikosei. So ikabidi Ommy apigwe pembeni huko, apigwe chini, kwa kuwa kwanza ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini pili ni mtoto ambaye ameonyesha kuwa na tabia ambazo mzee hakupendezewa nazo, au sio bana? So Eminem ni wa 9 na wa 10, I mean Michael Jackson ni wa 9 na wa 10 bana ni Tupac Shakur, naye pia anatajwa kuwa ni moja kati ya marapa ambao wameishi bila malezi ya baba mzazi. Yo, so Tupac Shakur naye right now ni marehemu, ametangulia mbele za haki, rest in peace Tupac. Lakini ni hivyo bwana, maybe ulikuwa ufahamu kwamba huu naye pia ni moja kati ya marapa wakubwa sana ulimwenguni ambao wameishi bila malezi ya mzee, au sio bana? So hiyo ni listi ya wasanii wakubwa sana 10 all over the world ambao hawana maelewano mazuri na wazazi wao. Wapo ambao wazazi wao waliwakataa wao wakiwa tangu wadogo, wapo ambao wazazi wao walitokomea na kuingia mitini, yeah, na sababu nyingine tofauti tofauti, au sio? List ni ndefu sana, lakini kwa kuwa hii ni top 10, mimi nimekuletea wasanii 10 tu, au sio bana? Labda kwa faida yako nikugusie tu ndani ya listi hii ambao wengineo ni kama Kevin Hart, huyu ni mchekeshaji, lakini Tekashi, Jet Li, mwigizaji huyu, Kendrick Lamar, Rihanna pia naye jarida la Forbes lilishawahi kuthibitisha hilo kwamba Rihanna aliishi bila malezi ya baba, au sio bana? Lakini Alicia Keys naye pia aliishi bila malezi ya baba mzazi bana. Mimi ni Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.